بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika msikiti huu, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mji huu wa Nairobi, hatuna budi kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha, tujalia kuwa ni Waislamu. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufanya kwamba ni wenye kuipenda sunna, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kujifunza sunna na kuifundisha na kuifanyia kazi na kuitumikia katika maisha yetu yote, kwa sababu yeye Allah ndiye ambaye anaweka iman katika nyoyo za watu. Allah ndo ambaye habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Jambo la pili, insha Allah, katika muhadhara wangu nitaelezea sehemu katika adabu almasajid, masala yanayofungamana na adabu za misikiti. Kama walivyotaja wanawachuoni, wametaja adabu mbalimbali kuhusiana na misikiti. Wa hadhihi aladab mustamadda min alkitabi was sunnah, si kwamba ni fikra au rai za watu, adabu ambazo zimechukuliwa kutoka kwenye Qur'an na Sunna. Na makusudio ya al-adab ni tukusudia zile al-awamir wan-nawahi, ni yale maamrisho ya Allah na makatazo, walmustahabbat, na yale mambo yenye kuona kwamba ni sunna, allati tuf'al inda dukhuli almasajid au qabla dhalik, yanayofanywa kabla mtu kuingia msikitini, anapoingia msikitini au kabla ya hapo. Hayo ndio tunayokusudia kutaja katika muhadhara wetu huu biidhnillah taala. Jambo la kwanza, Uislamu umefahamisha bali umeamrisha watu kuvaa mavazi na nguo nzuri zilizoelekezwa na sheria ya Uislamu kwa mwanamme au mwanamke wakati anapotaka kwenda msikitini kutekeleza ibada. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni zinatakum, mapambo yenu, inda kulli masjidin, kila mahali au kila mahali, kila wakati, mahali pa ibada. Yani kila wakati mnataka kufanya ibada, kwenda mahali pa ibada, Vaeni mavazi yenu mazuri, kwa sababu Allah ameteremsha, amejalia kwa watu mavazi ambayo wanastiri uchi wao, upande wa mwanamke kadhalika na mwanamume. Na ndio maana wanachuoni katika tafsiri wanasema aliposema khudhu zinatakum inda kulli masjid, ay usturu auratikum inda salati kulliha, funikeni au sitirini uchi wenu wakati wa kuswali swala zote za faradhi, swala za sunna. Kuna mahali katika mwili wako patakiwa lazima pastirike, na lau kama hujapafunika sehemu hiyo utaambiwa swala yako ni batila. Kwa hiyo Muislamu kuustiri mwili wake ni zina, ni pambo katika ule mwili ameupamba. Kule kuvaa mavazi ambayo sheria imemtaka avae, maana yake ni ameupamba mwili wake, ndio maana ikiitwa zina. Muislamu hili jambo la kwanza anapotaka kutekeleza ibada afahamu mavazi ya kuvaa ambayo yasije yakabatilisha swala yake ikawa ni batila. Tumetangulia kutaja baadhi ya sehemu katika mihadhara kuhusu mavazi ya kisheria kwa mwanamume kadhalika na mwanamke. Kwa mtu akavaa mavazi yameushika mwili wake, umetaiti mwili wake kiasi ambacho unachora yale maumbile yake, ni haram. Au amevaa mavazi kama vile transparent inaonyesha ndani ngozi yake ilivyo, rangi yake nyepesi, nguo shafafu, kadhalika ni haram. Na mfano wa mavazi kama hayo, masala ya isbali na mfano mavazi katika mlango wake yanatajwa mambo kama hayo, lakini natoa dokezo kwamba ni kitu muhimu Muislamu ajue mavazi ambayo anaweza kuvaa kwenda kutekeleza ibada ya swala, sawa sawa swala ya faradhi au swala ya sunna. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kadhalika suala la sunna mtu katika adabu hizi ni kabla asiwak, jambo ambalo watu wengi pia wamezembea, mtu kutanguliza kusafisha kinywa chake kwa kupiga mswaki, kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salah, lau sikuona tabu kuonea tabu umma wangu na mashaka, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki kila wakati wa swala, kila wanapotaka kuswali. Kwa hiyo ni katika adabu asiwak, min adabi salah, na si kitu kigumu basi kwa mtu mswaki, maana yake wabebeka pia, si kwamba ni mzigo au kama mtu kupiga mswaki unachukua dakika nyingi. Kwa hiyo pia mtu afahamu hii katika adabu kabla ya mtu kwenda kuingia katika swala. Wa min tilkum al-adab an-nahyu an huduri al-masajid liman akala ath-thawm au al-basal, katazo la kutohudhuria mtu msikitini yule aliyekula kitunguu thaum au albasal, kitunguu maji. Naeleweka ningesema hivyo? Bado akaona harufu ipo kinywani mwake wakati wa pameadhiniwa. Huu ni Uislamu, si kwamba mtu kwamba lau akifanya hivyo akaonekana kwamba wewe unzidi bwana, wacha kwenda kuswali jamaa. Uislamu ndio uliomwambia akiona harufu bado iko ya kuudhi, basi asiende kuswali jamaa. Hayo ni maelekezo ya Uislamu. Man akala albasal والثوم والكراثة fala yaqrabanna masjidana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo. So vitu vyote vyenye kuleta harufu, Sikwambii sasa mambo mengine kama mambo ya sigara, mambo ya nini huko sasa utaongezea wewe ikiwa ile halali pia inkatazwa kwa sababu ya harufu. Sikwambii sasa hiyo ni haramu alafu inaleta harufu mbaya pia. Na wala mtu asipate hoja kwamba basi mimi nitakuwa msikitini sendi, maana mimi sigara huvuta asubuhi mpaka jioni, unatakiwa uache. Si kwamba sasa iwe kazi yako usali jamaa kwa sababu unaona kwamba utaudhi watu. Waudhi mpaka malaika pia hapo ulipo utakusali peke yako. Kwa hiyo hiyo ni katika adab, mtu asihudhurie msikitini mpaka harufu akisha imekata. Kama atapiga mswaki, atatumia dawa, akaona harufu imekata, basi hapo ni sawa, anaweza kuhudhuria msikitini. Kadhalik yustahabu almashi ila almasajid, inapendekezwa mtu sunna kutembea kwa miguu kwenda msikitini. Katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu qala kana rajulun min al-ansar baytuhu aqsa baitin fi al-Madina, mtu mmoja wa Kiansari nyumba yake ilikuwa iko mbali pale Madina, ndio nyumba iliyokuwa mbali zaidi na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa huyu bwana anahudhuria swala la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale masahaba wengine wamuonee uzito, kwa nini wewe bwana wakaa mbali lazima uje huku? Na kwa nini usinunue kipando ukanunua punda ukawa waja naye watembea kwa mguu kutoka kule mpaka huku? Kwa sababu atakusaidia joto, jua kali kama tunavyofahamika katika miji ile. Wanamwambia wenzie. Kadhalika katika ardhi, katika kutembea pia mtu anaweza kunusurika na mambo mengi. Jawabu, huyu bwana jambo walipomwambia likafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza yeye aliwaambia anafanya hivyo kwa kutarajia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jawabu kile anachokitarajia katika malipo, katika riwaya nyingine imekuja qad jamaa Allahu laka dhalika kullahu, Allah amekukusanyia wewe yote unayotaka, inna laka mahtasabt, utapata wewe kile unachokitarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ategemea miji na miji na mahali, yani iambiwi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna alikuwa akienda kuswali Eid hajawahi kupanda kipando, wala kwenye kuzika hajawahi kupanda kipando. Lakini sasa tegemea miji ya watu ilivyokuwa na sehemu namna zilivyo. Kwa hiyo tukizungumza hivi isionekane kwamba kila wakati na kila mahali panaweza pakatumika jambo kama hilo. Kuna baadhi ya sehemu ni ngumu kufanya hivyo. Kadhalika watu kuwahi mapema msikitini kwa ajili ya kuswali jamaa. Maalasafu watu wengi wanachelewa swala ya jamaa. Inawezekana mtu anaishi mahali amezungukwa na misikiti mitatu minne, lakini swala ya jamaa anakosa. Bali aweza kukosa swala ya jamaa ya alfajiri, akakosa swala ya jamaa ya al-asr. Hafidhu ala as-salawat was-salati al-wusta. Kauli nguvu kwa wanachuoni ya salatu al-wusta ni salatu al-asr. Lakini mtu anaweza kukosa jamaa, na kuna watu washazoea kuswali peke yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira asema, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Lau watu wangelijua ujira na malipo yanayopatikana kwa katika adhana, kuadhini na kuhudhuria safu ya kwanza, as-safu al-awwal, na ikawa haiwezekani kuvipata vitu hivyo isipokuwa kwa kupiga kura. Labda mpigie kura ndio mtu asimame. Mmeshashindana mko watu wengi, watu wanataka safu ya kwanza. Sasa mpiga kura yule ambaye atashinda asimame pale, au yule atakayeshinda aadhini. Ikawa mpaka lifanyike hilo, basi wangelipiga kura lau wangelijua. Na ndio maana vitu hivyo huwezi kumtanguliza mtu.
Haiwezekani mtu umesimama, huyu yuko safu ya kwanza umewahi, mtu mwingine yuko nyuma, wewe ukarudi nyuma kama pita wewe bana safu ya kwanza. Hayo mambo hayo watu hawatangulizani kama hivyo. Hayo mambo ya watu kushindana. Wewe ushafika pale umewahi, ndio umewahi. Si mahali kwamba waweza mpisha mtu mwingine kumwambia asimame pale, hapana. Basi watu wangelifanya hivyo. Kadhalik mtu kwenda msikitini, almashu ila sala bi khushu'in wa sakina, mtu kwenda kwa utulivu, kama katika hadithi kuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Abu Huraira wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sami'tumul iqama, mtakaposikia iqama yakimiwa sala, famshu ila salah wa alaykum bisakina, iendeeni sala na hali ya kuwa imewafunika nyinyi sakina, utulivu, mwende pole pole. Sio mtu ukisikia imamu amerukuu uanza kusikika tangu huko afunga breki zako kwenye basikeli au gari ili ujulikane. Mara ukitembea watembea kwa nguvu, imamu ili akusubiri. Mara unatoka kwenye udhu, unatia udhu waje mbio, waweza ukaanguka bure na swala ukaikosa pia. Njoo kwa sakina. Lau upo karibu, umekaribia kweli, waweza kukaza mwendo kidogo ukaingia katika safu kama wanavyosema wanachuoni. Lakini mtu aje kwa utulivu katika swala. Walwaqar, wala tusri'u, wala msifanye haraka haraka katika kwenda kwenu. Fama adraktum fasallu, mtachokikuta swalini pamoja na imamu. Kama amepata rakaa ya pili, rakaa ya tatu, swalini. Wama fatakum faatimmu, na kile kilichowafutu kimewapita katika rakaa mtakamilisha. Kadhalik dhikru ad-du'a al-ma'thur alwarid fi dhalik inda adh-dhahab ila al-masjid. Kuna dhikri na dua imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu asome wakati anakwenda msikitini. Mtu anaomba nur, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura. Mtu anaomba nuru katika sehemu mbalimbali ya viungo vyake. Wanawachuoni wanataja sababu kwa nini mtu aombe nuru katika viungo vyake na katika kwenda kwake. Wanasema muradi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala amuonyeshe haki, ambainishie haki na amuongoze katika ile haki ambayo atamuonyesha. Allah amuonyeshe haki na amuongoze katika ile haki ambayo atamuonyesha. Akaomba nuru katika moyo wake, akaomba nuru katika ulimi wake, akaomba nuru katika masikio yake, usikivu wake, akaomba nuru katika macho yake, nuru mbele yake na nyuma yake, juu yake, chini yake. Amuomba Allah hivi amuonyeshe haki na amruzuku kuifuata haki hiyo. Kadhalika kumekuja katazo la mtu kutofanya tashbik, annahyu an tashbik al-asabi, na hiyo ina sura nne. Katazo la sisi tunazungumza Kiswahili cha Tanzania tukisoma kupachanisha vidole, yani vidole vyako kuingiza baadhi yake kwenye baadhi nyingine, ndio tashbik al-asabi. Katazo hilo sehemu ya kwanza ni mtu anapokuwa ameshatawadha anakwenda msikitini, kwa hadithi ya Ka'b bin Ujra radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha tawadda ahadukum fa ahsana wudu'ahu thumma kharaja 'amidan ila almasjid fala yushabbikanna bayna asabi'i fa innahu fi as-salah, fa innahu fi salah. Kwa hiyo imekuwa katazo mtu atakapotawadha na akafanya vizuri udhu wake akatoka, hakuna anachokusudia isipokuwa kwenda msikitini, asipachanishe vidole vyake, asifanye tashbiki ya vidole vyake, akawa ameingiza vidole vingi hivi, mkono huu kwenye mkono mwingine. Naeleweka? Sio? Fanya hivyo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kadhalika sehemu ya pili, idha kana fi almasjid yantadhiru as-salah, Atakapokuwa yuko ndani ya msikiti anasubiri sala, labda amekuja ameswali qablia, anasubiri iqama, swala ikimiwe, pia hapo limekuja katazo. Walhadithu rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi, kadhalika al-Imam Hakim al-Hakim katika hadithi ya Abu Huraira, idha tawadda ahadukum fi baiti thumma ata al-masjid kana fi salatin hatta yarji'a fala yaqul hakadha washabbaka baina asabi'i. Atakapotia udhu mmoja wenu, atakapotawadha akaenda msikitini, mtu huyo anakuwa yupo katika swala mpaka arudi nyumbani kwake. Kwa hiyo asije akapachanisha vidole vyake wakati amekaa anasubiri swala, akiswali sunna, kama katika hadithi nyingine ilivyokuja malaika wanamwombea khair, kwa sababu yeye yuko katika swala. Sehemu ya tatu imekuja hii ndani ya swala, mtu hawezi kufanya hivyo akiwa ndani ya swala. Sehemu ya nne, wengine wasema baada ya salamu wasifanye, lakini imethibiti, wanachuoni wanasema hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya, si kwa dharura fulani. Wengine wanasema alifanya kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo hata mtu atapomaliza swala mpaka atoke nje ya msikiti. Na wengine wanasema hapana, ni mutlaq, au kuna haja au hakuna haja, lakini baada ya swala hakuna neno akifanya hivyo. Kadhalik wakati mtu anapotaka kuingia msikitini, kuna dua imethibiti mtu atakiwa aisome, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, na akitoka Allahumma inni as'aluka min fadlik. Muislamu ni maneno anaweza kuhifadhi dakika kadhaa tu, lakini inawezekana mtu asishughulike na jambo hilo. Hadith katika Sahihi Muslim, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, maneno machache kabisa mtu aweza kuhifadhi. Wakati anapotaka kuingia msikitini yuko nje ya msikiti, na akitoka, akishatoka nje, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Wakati wa kuingia namuomba Allah amfungulie milango ya rehma katika kutekeleza ibada, atakabali ibada yake amkubalie. Na anapotoka anamuomba Allah fadlahu, fadhila zake huko nje katika mihangaiko yake. Allah subhanahu wa ta'ala kama vile kwenye Qur'ani, wasalullaha min fadli, muombeni Allah katika fadhila zake. Na zipo dua nyingine za kusoma, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Mtu akisoma dua hii, shaitani huwa anasema hufidha minni saira al-yawm, mtu huyu amekingwa na mimi siku yake yote ya leo, siwezi kumfanya kitu. Amesoma dua hiyo wakati wa kuingia msikitini, shetani sasa ishamkosa leo, atakusubiri kesho sasa. Kwa hiyo bila shaka ikiwa mwenendo wako ni sababu pia ya mtu kukingwa na mambo mengi katika waswasa wa shaitani. Kadhalika katika sunna, na kuna mambo muhimu ya kudhibiti, mambo manne au matano, ni mtu inda samai al-adhan, wakati anaposikia adhana. Jambo la kwanza, mtu aseme kama anavyosema muadhini kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu mwenye kusikia adhana, isipokuwa katika hayya ala salah na hayya ala alfalah, atasema la haula wala quwwata illa billah. Hili ni jambo la kwanza, kumfuatisha muadhini. Ikimalizika adhana, mtu yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili katika hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam qal annahu qal man qala hina yasma'u almu'adhdhin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, akatoa shahada kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dinan, ghufira lahu dhanbuhu, atasamehewa yeye madhambi yake akisema maneno hayo.
Alafu kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna kutoa baada ya adhana, ukishaitikia adhana kuna kutoa shahada, kadhalika kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la tatu. Katika hadithi nyingine imekuja hivyo, hadithi alipokea Imam Muslim ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha sami'tumul muadhdhin, mtakapomsikia muadhini, faqulu mithla ma yaqul, semeni mfano anavyosema, thumma sallu alayya, kisha niswalieni mimi. Kwa hiyo jambo lingine hilo, kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalik kumwombea Mtume alwasila, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtah. Mwenye kusema maneno hayo, halat lahu shafaati yawm al-qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo, mtu huyo imemwajibikia yeye, yatampata yeye maombezi yangu mimi, uombezi wangu mimi siku ya kiyama, na yeye utampata katika nitakaoombea yeye pia yumo katika watu ambao watapata uombezi wangu siku ya kiyama. Angalia maneno mepesi mtu anaweza kusema, lakini mtu anaweza kusikia adhana hajamfuatisha muadhini, hajaitikia, haji chochote, hatia story mpaka panakimiwa, yeye ndio aenda kutawadha. Sasa watu wakimu, yeye ndio aenda kutawadha. Akija mkosa rakaa mbili, wala hana neno, adhuhuri, alasiri, maisha yake yako hivyo. Lakini angalia mambo haya matano, fadhila ngapi mtu amezikosa katika suala hili. Kadhalika mtu kuomba dua baada tu ya adhana. Kuna dua inakubaliwa kwa haraka baina ya adhana na iqama, hili ni swali lingine. Na kuna dua baada tu ya adhana, mtu anaomba baada ya kumalizika adhana akaomba dua. Katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo katika Sunan ya Abi Daud, wasahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Albani amesahihisha kwamba mmoja katika masahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao waadhini wanatupita sisi kwa fadhila. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul kama yaqulun, sema kama wanavyosema. Fa idha intahaita, ukishamaliza, fasal tu'ta, omba utapewa, utajibiwa. Baada tu ya adhana ukishamaliza kuitikia yale tuliyosema, omba dua unayotaka. Alafu kuna swali lingine baina ya adhana na iqama, dua pia na kubaliwa baina ya adhana, kikitambo cha baina ya adhana na iqama. Hii ni swali lingine, lakini kuna baada tu ya adhana, fa idha intahait, ukimaliza tu omba dua unachotaka utapewa. Kadhalik yustahabu al-ikthar fi al-masjid min dhikri Allah ta'ala, mtu kukithirisha adhkar unapokuwa uko ndani ya msikiti. Na ndani ya Qur'ani kuna aya moja imekuja imetaja mambo mawili ambayo ndio mkusanyiko wa adabu za msikiti. Katika surati An-Nur Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Katika tafsiri Sheikh Saadi rahimahullahu ta'ala aliposema an turfa'a wa yudhkara, mambo mawili, an turfa'a, kutukuzwa. Aya iliyopita ilikuwa inaelezea Allahu nuru samawati. Kwa hiyo fi buyutin, zile misbah zipo katika nyumba ambazo adhina Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika nyumba hizo, adhina Allahu an turfa'a, kutukuzwa, zitukuzwe hizo nyumba, wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo jina lake, watu wamdhukuru Allah. Sheikh Saadi rahimahullah katika tafsiri akasema, hadhani majmu'u ahkamil masajid, mambo haya mawili ndio mkusanyiko wa ahkami za msikiti. Fayadkhulu fi raf'iha, itaingia katika kutukuza nyumba za Allah, kutukuza misikiti, itakusanya katika jambo hilo binauha, kuijenga ile misikiti, Wakansuha, na kuisafisha misikiti kama kufagia. Watandhifuha, na kuisafisha pia, minan najasa wal adha, kuondoa najisi, kuondoa uchafu, yote anturfa inaingia kwamba umeutukuza msikiti, umeona uchafu ukaokota au ukafagia, inaingia katika hilo. Wasaunuha minal majanin, na kuitunza misikiti kutokana na wenda wazimu wasiingie wakachafua. Wasibian, na watoto wadogo, alladhina la yataharrazuna anin najasa, ambao hawawezi kujichunga na najisi, pia kuwazuia watu ambao waweza kuchafua. Yeye mwenyewe alikuwa na najisi wala hajali, akaharibu msikiti. Yote hiyo anturfa. Kadhalika wa anil kuffar, kuichunga misikiti na makufar wasiingie. Wa antusana anil laghwi fiha, na kuilinda misikiti pasifanyike mambo ya upuuzi ndani yake. Wa rafu al-aswati bighairi dhikrillah, kunyanyua sauti bila kumdhukuru Allah, kama wafanyavyo watu bid'a na wengine katika misikiti. Hiyo anturfa. Wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo jina lake Allah. Yadkhulu fi dhalika as-salatu kulluha, kutaja jina la Allah inaingia swala zote, kuswali faradhi na sunna, kwamba umetaja jina la Allah. Wa ta'allumu al-ilmi wa ta'limu, na kujifunza ilmu na kufundisha. Kwa hiyo maimamu na wasimamizi wa misikiti katika mambo ambayo wanatakiwa kufanya katika kutendea kazi aya hii, kutaja jina la Allah, kuwe misikiti ina taalimu, watu wanasoma Qur'an, watu wanafundisha swala, wanarekebishwa, mtu anakosolewa udhu wake na mambo mbalimbali yanayohusu dini yake. Khutba za Ijumaa zinazotolewa Jumuat ziwe zinatoa maelekezo kwa watu katika dini yao na mfano wa mambo kama hayo, qira'atul Qur'an, at-tasbih, at-tahlil wa ghayruhu min anwa'i dhikr. Kwa hiyo utakuta aya hii imekusanya nini? Adab, ahkam zinazohusiana na misikiti. Kwa hiyo kule nimetaja suala la kuleta adhkar katika misikiti, kusoma Qur'ani, watu wasiwe ni sehemu ya story, wankaa wati story wakizungumza hili wamsema hili mpaka panakimiwa. Kaeni someni. Mwambie mtu tufanye muraja, wewe soma mpaka hapa na wewe tusoma mpaka hapa mpaka pakimiwe, mtakuwa mmesoma Qur'ani, ni vizuri. Kadhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inda Muslim, hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inma buniyat al-masajidu lima buniyat lah, na riwaya nyingine inma hiya li dhikri llahi azza wa jal was-salati wa qira'ati al-Qur'an. Misikiti imejengwa kwa lengo lile ambalo imejengewa, ina malengo yake. Umeelewana? Misikiti na malengo yake imejengewa hivyo misikiti. Alafu riwaya nyingine yasema kwa ajili ya swala, kwa ajili ya kusoma Qur'ani na mfano kama hayo. Wengine huzungumza siasa humo pia wana malengo wenyewe. Sijui wa malengo gani kwenye mambo hayo, maanake sijui wataka wafanye nini. Yaani wataka wafanye kitu gani kikubwa mpaka kimpango ndani ya msikiti, sijui wataka wafanye kitu gani. Na wakati dini watu hawajui. Na dini ndio inawapa izza. Kana man madha min ulamaina yaqulun, Al-Imam Zuhri rahimahullah anasema wanawachuoni wetu waliotangulia huko walikuwa wanasema at-tamassuku bisunnati najatun, kushikamana na sunna ndio kuna kuokoka, kuongozwa na kila kitu mtu akishikamana na dini. Wal ilmu yuqbadu qabdan sari'an, na elimu inaondoshwa kuondoshwa kwa haraka sana, inyakuliwa. Fanashu ilmi, kuinyanyua ilmu ikawa juu, watu wanaitukuza katika majumba yao, elimu ya dini katika misikiti, ndio thabatu dini wa dunia, ndio kubakia mtu kumiliki dini. Dunia yenu pia mtaipata kwa sababu mmenyanyua ilmu na sunna, watu wakajua adabu, watoto wakawajua wazazi wao kupitia Qur'an na sunna, wakajua kwamba huyu baba yangu kuna haki zake ni kadha wa kadha. Watu wakajua biashara zao watauza vipi, watanunua vipi, watakopeshana vipi.
Watu wainyanyue sunna, na hayo yanafanyika katika nini? Misikiti. Kwa hiyo lazima jambo la taalimu liwepo. Kadhalika adabu mtu kuswali rak'atain, bali ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika hadithi ya Qatada, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis, asikae lakini atakapoingia mmoja wenu msikitini asikae hatta yarka rak'atain. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba amemwambia wasahaba Salikul Ghatafan, ya Salik kum, akamwambia simame, akasali rakaa mbili. Labda wanachuoni wanasema ikiwa kama hivyo mtu amekuja ameona kwamba muda wa ikama tayari, kama imamu ashatangulia, mtu hawezi kuanzisha swala, tasimama subiri pakimiwa. Au Jumaa anaona khatibu anateremka katika mimbari huko mwishoni, kweli aweza asiingie katika swala, lakini mtu asali tahiyatu almasjid. Huo ndio utaratibu wa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika annahyu an bai'i anil bai'i washira, kuuza na kununua. Na hili watu wa kisasa wanaweza kutumia kwenye simu. Mtu dukani antoka nkuja hapa, amwacha mtu kuna amwambia amekuja mtu fulani, anasema labda kitu fulani kinauzwa shilingi 200 au 300, sema ye kama 200, sema anataka atoe shilingi 170 mfano. Wewe ukamjibu kwenye message muuzie, tayari umeuza. Kuna watu wengine wanatumia msikitini kwa kutuma message, kitu kununua na kuuza. Utanuuzia shilingi ngapi? Amuuliza, utanuuzia shilingi ngapi? Anambia basi itabidi uongeze 200. Haya sawa, nitaongeza 200 na mtuma kijana je kulipa. Wanunua pale. Watu wafanya hivyo, wanauziana. Mtu aona kwamba labda akitumia simu, labda akizungumza kwa mdomo wake ndio amekatazwa, lakini akitumia kama kuandika message hakuna neno la. Au kwenye njia ya WhatsApp. Watu wajichunge na hilo, limekuja katazo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyotaja Imam Tirmidhi rahimahullah, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, idha ra'aytum man yabi'u au yabta'u fil masjid faqulu la arbaha Allahu tijaratak. Mtu auza nunua msikitini, yani mwambie Allah sikupe faida biashara yako na upate hasara, mwambie hivyo. Hata kama rafiki yako mwambie, ndio Mtume mkwambia, mwambie hivyo, lakini muelekeze, sio tumuelekeze. Lakini mwambie maneno, ukimwona mtu anafanya hivyo mwambie usipate kitu katika biashara yako. Na ile hadithi nyingine alitaja Imam Muslim katika sahihi yake pia Abu Huraira, man sami'a rajulan yanshudu dallatan, huyo anatangaza kitu kilichopotea msikitini, kitu kilichopotea fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alayka, Allah sikirejeshi kitu usikipate tena. Mtangaza kitu chake, kitu kimepotea. Fa innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengewa kwa jambo hilo, halimo hilo katika malengo yaliyojengewa msikiti, hilo hakuna. Kadhalika hili la biashara, kuna watu wanavaa nguo nembo fulani. Mtu aweza kuvaa nguo yake kaambiwa kwamba pata unga safi wa sembe, mtu amevaa lakini imeandikwa mgongoni, mtangazo la biashara, kwa sababu wale waliotengeneza ni tangazo, labda watavaa watu wao wanaofanya kazi kwenye kampuni yao au katika shirika lile, au huko nje watu kutangaza ile biashara. Mtu akavaa nguo, kuna andiko la biashara limeandikwa kitu fulani kina watu wanakifanya nini, wanakinadi, waita vipi, wanakifanya nini, promotion, sio ni sawa sawa. Haya, mtu amevaa nguo yake huko, haifai hivyo. Na nguo nyingi watu huvaa mfano wa hizo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema yambaghi liljalis fihi, inatakikana kwa mtu aliyekaa ndani ya msikiti an ya'mura bima yarahu min al-ma'ruf, amrishe jambo jema analoliona. Kama kuna kitu cha kuamrisha amrishe, kama kumuelekeza mtu fanya kitu fulani. Mfano muona mtu anaswali katikati hapa anaswali, na unajua kwamba anatakiwa kifanye nini, sutra, basi akimaliza mwambie. Ingekuwa watu wakati wa afya ya kielimu ungemchukua ukamsogeza mbele, kale ufanya Umar bin Khattab, akiweza msogeze ikawa vita. Sasa subiri amalize, mwambie kwa uzuri kwamba ukiswali tena utakiwa usogee sehemu ya sutra, kama kwenye ukuta. Anikaa msikitini, Alimamu Nawawi rahimahullah asema, ukiona jambo jema muelekeze mtu.
Sisi tuna tatizo hilo, mtu humuelekezi afu enda mwambie mtu mwingine, muona mtu pale anaswali mtihani kweli, wala hajaswali katika sutra. Faida nini? Nini faida yake sasa? Na ashakwenda mtu. Kadhalika anasema wayanha amma yarahu min almunkar, na akataze munkar anaouona. Na ndio maana sisi tuwapinga baadhi ya dawa wanazofanya baadhi ya watu. Aweza kwenda msikitini waambiwa katika adabu za kundi letu usitaje aibu pale ulipokwenda. Basi unkwenda kufanya nini? Maana utaona mambo ya kuudhi ya kwa kinyume na dini na utakuyasema. Sasa hata kuona jambo la haramu, na jambo la bid'a linafanyika, muite imamu mnasihi, mwambie jambo kadha wa kadha wa kadha. Sasa waambie watu msikiti, sawa nitawaeleza. Na watu si wapinzani Waislamu asli, kwa sababu watu wasingekaa kusikiliza isipokuwa wanataka wasikie maneno ya Mola wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muelekeze mtu, inawezekana yeye hajui ndio maana amefanya hivyo. Kwa hiyo anatoa nasaha kwamba mtu afanye hivyo, mtu afanye jambo hili. Ikiwa mtu nje ya msikiti pia mtu anamuelekeza jambo la dini, je ndani ya msikiti na kumkataza jambo ambalo ni ovu. Nasallallahu yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jazakumullahu khairan.